Mkoani Iringa, wananchi wa kijiji cha Kinywang'anga tarafa Isimani wilayani Iringa wamezishukuru serikali za Tanzania na Marekani kwa kuwawezesha kupata hati miliki za kimila bure, huku wanawake wakikombolewa kunyang'anywa mashamba yao. Wameeleza hayo mbele ya kaimu balozi wa Marekani nchini Inmo Peterson alipotembelea kijijini hapo kujionea mradi huo urasimishaji ardhi vijijini unaofadhiliwa na shirika la maendeleo ya kimataifa la Marekani USAID. Irene Mwakalinga kutoka Iringa ameandaa taarifa zaidi.
Jambo la kipekee kwa mradi huo ni matumizi ya teknolojia ya simu kupima vipande vya ardhi ili kurahisisha utendaji.
Ya kila mtu kwenye kipande cha ardhi kwenye kijiji husika, unaweza ukapima ukachukua taarifa zake. Kazi inayobaki baada ya hapa ni kutoa hati moja kwa moja. Kwa taarifa zote zinachukuliwa kwenye simu mpaka mwisho picha.
Wananchi wakatoa shukrani zao, huku wanawake wakikiri kuwa sasa vitendo vya unyanyasaji wa wanawake na migogoro ya ardhi vitakoma.
Tulikuwa tumenyang'anywa maeneo, tulikuwa hatuna haki ya maeneo, lakini nilipopata hati miliki nimepata haki yangu ikiwa mimi mwanamke. Nilikuwa sina haki kabisa. Nashukuru watu wa Marekani, kwa kweli wamenikomboa.
Hati miliki nilichoambiwa ni sahihi, ni kwamba inanilinda haki yangu pale maeneo, ni eneo langu, hakuna mtu anayenibuguza pale.
Mkurugenzi msaidizi wa mradi wa urasimishaji ardhi Malaki Msigwa amesema hadi sasa wananchi zaidi ya 4,000 kutoka vijiji vinne wamekwisha patiwa hati, huku lengo ni kupima mashamba 60,000.
Hati au tumemilikisha hati, tumetoa hati miliki 4,385 na kazi bado inaendelea, lakini upimaji, maana hatua ya utoaji hati ni hatua ya mwisho, lakini tumeshapima vipande 10,885 pia.
Kaimu balozi wa Marekani anasema furaha ya serikali yake ni kuona wananchi wa hali ya chini wanasaidiwa kupata huduma bora.
Tuna fahari kubwa kujenga pamoja Tanzania wenye afya njema, kilimo endelevu na lishe bora.
Pamoja na kuishukuru serikali ya Marekani kwa kuwawezesha wananchi kupata hati miliki za kimila, diwani wa kata ya Kising'a Rita Mlagala akajipigia chapuo kwa balozi huyo kuongeza nguvu kwenye zahanati ya kijiji inayojengwa kwa nguvu za wananchi.
Pamoja na kupanda thamani kwa ardhi, bado tuna shughuli nyingine. Ukiweza kunisapoti mwanamke mwenzako ili wakina mama na watoto wadogo wapate huduma ya afya jirani, karibu uangalie uone kazi ambayo tunaifanya. Hiyo ni nguvu za wananchi na halmashauri kidogo. Kama unaweza kutusapoti, kunisapoti mwanamke mwenzio, itakuwa ni vizuri.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.